Wakuu wa vitengo vya habari na mawasiliano serikalini, maafisa na wageni wengine waalikwa. Naitwa Baraka, natoka Baraka Aligaisha, natoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, nasimamia mpango wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Bila ya sekta binafsi ambayo ina mazingira ya sheria, mazingira ya miundombinu bora, hauwezi ukajenga uchumi wako. Hivyo kazi yetu sisi ni kuangalia ushindani ulio sawa, kanuni na sheria zetu haziwi na tatizo lolote. Kwa hiyo leo nitaongelea maeneo yafuatayo: mambo muhimu kwenye utekelezaji mpango huu, historia fupi na muundo wa utekelezaji. Hapa mtaona ni jinsi gani idara zenu zinashiriki, department zenu zinashiriki, kidogo rasilimali utekelezaji, kazi ambazo zimekusudiwa kutekeleza, utekelezaji wake, na ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi na hitimisho. Naweza nikaanza kwa kusema maboresho ya mazingira ya biashara ni nini? Tunaangalia eneo la miundombinu kuhakikisha linakuwa shindani. Kama unatakiwa kutumia masaa 3 kutoka Dodoma kufika Dar, unatumia masaa 10. Kama unatakiwa kuexport kutoka bandari yetu kwenda Burundi, kwenda Kongo, unatumia masaa siku 3, siku 4. Huko nyuma tulikuwa na takwimu zinaonyesha siku 27, lakini sasa tuna takwimu za siku 7. Hilo ndilo jambo kubwa tunalolifanya kuhakikisha tunaongeza ushindani. Hivyo basi, hii program sio ya kwanza. Tumewahi kuwa na program, tulikuwa na program BEST, tuna program ya country partnership, special economic zone, tuna miradi mingine ya infrastructure kama SGR. Hizo zinafanyika kwenye sekta mbalimbali ya ujenzi, mawasiliano, uchukuzi, kilimo, sekta ya fedha. Lakini mpango huu tunaangalia soft part ambao ni kanuni, sheria, taratibu na mifumo ya kuwezesha kutoa huduma kwa wadau wetu. Changamoto zilizokusudiwa kutatuliwa kwenye mpango huu ni nini? Kwanza, wajasiriamali wetu wadogo, wakubwa na wakati walilalamika gharama kubwa zinazotumika kuaccess vibali, permit au kufanya compliance na mamlaka za udhibiti au idara za serikali. Mfano, tunao watu kama TBS, tunao watu kama local government, zile bylaw, tunao watu wa misitu, tunao watu wa utalii. Watu wa utalii watakuwa mashahidi. Miaka 7 iliyopita kila wakigawa vitalu ilikuwa ni shughuli kubwa. Baada ya kugawa vitalu, watu walipoteza kazi, watu wameenda jela, lakini yote hii zilikuwa ni mikingamo kwenye zile kanuni zetu. Lakini maboresho makubwa yaliyofanyika, wanaweza wakashuhudia utulivu uliopo. Tumekuwa na taratibu ngumu zisizotabirika za kuanzisha na kuendeleza biashara, unpredictability of our policy, of our laws and regulation. Hili ni eneo ambalo sekta binafsi wamekuwa wakilalamikia, na bahati mbaya between government department and LGAs katika ajenda hii hatukuwahi kukubaliana, lakini kupitia mpango huu Blueprint for Regulatory Reform, kwa mara ya kwanza tulikubaliana kwamba na kusikilizana, kweli kunaweza kukawa na shida inayotokana na procedure zetu kuwa outdated, lakini pia kutofanya maboresho ya mara kwa mara. Mfano, si vibaya nikieleza kwamba huko nyuma ulikuwa kwanza unaenda kuomba form, let's say unafuata leseni ya biashara au unataka leseni ya alama ya ubora au unataka huduma TMDA, ulikuwa unaenda unalipa form. Value ya form ile ilikuwa ni kama just 3000, haifiki hata $1. Alafu unaifuata, alafu unaijaza, unairudisha. Maboresho haya hauhitaji, you can download your form, you get your control number and everything, you get paid online. Eneo hili tumefanya za kuboresha taratibu, lakini kuna maeneo yaliyokuwa ya mwingiliano ambayo wawekezaji wetu na wadau wetu wa sekta ya umma na binafsi walikuwa wakilalamikiana. Tunatambua umuhimu wa mamlaka za udhibiti katika kuhudumia wananchi, kuhakikisha mazingira, afya ya binadamu, mimea, vyote vinakuwa ni salama.
Lakini zinapokuwa kanuni zetu na sheria ni too much, watu hawawezi wakaoperate chochote kile, basi biashara haitafanyika, uwekezaji hautafanyika, ajira haitapatikana, kodi haitakusanywa. So we might be end up in some of the republic you have been hearing the controversial. Tumepromote mifumo ya elektroniki kutoa huduma kwenye mamlaka ya udhibiti. Nimefurahi kusikia hata upimaji wetu walioko humu wote tunaenda kuangalia lile eneo tukupimwa namna ya kutoa huduma. Lakini naweza nikawahakikishieni maboresho yamefanyika, nitakuja kuonyesha huku mbele namna gani we are the game changer in Africa and we are capable to compete with any state. And some of the survey, they have demonstrated how Tanzania is becoming a great nation for investors to be interested to invest here. Kwa hiyo naweza nikaeleza kwa kifupi changamoto tulizokuwa tunadili nazo. Hizi zote zimekuwa address kwenye blueprint. Kwa hiyo tunaangalia maeneo ya sheria, kanuni, mifumo, kupunguza au kufuta au kurekebisha leseni, tozo na faini zenye kukinzana, kuondoa mwingiliano kwenye mamlaka za udhibiti, kuboresha mifumo ya kaguzi kwenye mamlaka za udhibiti. Wale wenye small business najua mko hapa, mtaona how tumeweza kuboresha. Kila aliyekuwa anaenda asubuhi, jioni, mchana, sasa hata criteria kama ni TBS, kama ni TMDA, kama ni OSHA, kama ni fire, vile vigezo they are very clear. Mtaweza kushuhudia wale waliomo local government, mifumo yetu ya upatikanaji wa leseni na zile criteria zimekuwa very, very, very clear. Hata sasa hauhitaji kugonga hodi kwenye halmashauri kuomba leseni. Tuna promote kuwa na vituo vya huduma pamoja, tumewahi kuwa navyo EPZ, TIC, na sasa tumefanya reform kubwa maeneo haya na mfumo mwingine wa uondoshaji makonteina bandarini. Hivi vyote vinalenga kukata gharama, muda na procedure mwekezaji yeyote anaotumia kupata accessibility. Lakini pia tunajenga uwezo mamlaka za udhibiti na taasisi za sekta binafsi namna ya kuhandle private sector. Tuna appreciate kwamba tunao watu wenye ujuzi kama ni chemical engineer, kama ni watu wa robotics, kama ni watu wa IT, but tuna differ eneo moja. How do we end our expertise to attract more investor, kuwaruhusu watu wafanye biashara? How do we balance the story of regulatory na against profit oriented firms? Kwa hiyo hapa tunajaribu kupromote kuwa na perspective ya kupromote private sector. Kwa hiyo kwa nini tunafanya maboresho haya? Hii yote ni kuhakikisha kwamba uwekezaji across the sectors ambazo tulizonazo, kama ni utalii, kama ni uvuvi, kama ni mifugo, watu wanakuwa interested to pump their money into the sector, kuhakikisha kwamba tuna watu wakipump money, ajira zinapatikana, but also as a government we can be able to collect revenue ili kuweza kutimiza ahadi zilizopo. Nimesikia wazungumzaji wenzangu hapa wakiongelea habari ya uchaguzi. Bila kuwa na revenue stable, bila kuwa na private sector, zile ahadi zinazokuwa zimetajwa katika ilani ni ngumu kuzitekeleza. Naomba nielezee historia fupi ya mpango huu. Imeanza 2018 June, tukaanza kutekeleza hii plan. Kuna wadau ambao wamejoin ikiwemo Umoja wa Ulaya kufinance hili eneo na fedha za ndani ya serikali. Tuna support idara za serikali, wizara na idara zake. Wapo watu wa TAMISEMI wameendelea kujenga mifumo, wapo watu wa TIC wanaendelea kujenga mifumo, wako watu wa TBS wanaboresha mahabara zao, quality infrastructure, wapo watu wa COSTECH, SIDO na TIRDO wanaendelea kufanya maeneo yao. Naomba niende moja kwa moja, ni vitu gani tumefanya. Serikali iliahidi kufanya maboresho sheria 88 ambazo sekta binafsi walizilalamikia. Wote mtakumbuka tulikuwa na kwenye foreign company wakilalamikia masuala ya work permit and resident permit. Walikuwa wakilalamikia sheria ya ushindani, FCC Act, ambayo ilikuwa na kifungu ambacho kama kampuni yako ina operate globally, let's say in our headquarter Washington, Au ina headquarter South Africa, basi ukifanya makosa ya kushindani, basi faini inapigwa kwenye global, kwenye company headquarter. So your gross profit headquarter globally headquarter ndio faini ilikuwa inapigwa. Sheria ile ilikuwa haitekelezeki kwa sababu makosa ya ushindani yanaweza yakatokea, kwa sababu zipo kampuni almost 4.5 trillion you are demanding them pay, of which was impossible. Sheria kama hizi zilikuwa zina distract our investment, ku attract investors na nchi yetu kuwa preferred investors destination. Kwa hiyo zimefanyiwa kazi. Tulikuwa na makampuni, naweza kuuliza anyone tried to register company katika miaka 2 iliyopita na miaka 10 iliyopita, ulikuwa unachukua mwaka mzima kusajili kampuni. I can guarantee you today, ukisajili kampuni una vigezo vyote, unaweza kusajili kampuni yako within a day and less than 8 hours your company is registered. Tumefanya nini? Vipo vigezo vya kisheria, masuala ya notarizations ambavyo pengine serikali ilikuwa inalaumiwa, lakini waliokuwa na delays ni wale watu waliokuwa wanatumwa kusajili. Unaweza ukafika pale ukiona vishoka waliokuwa ushirika, the new office, you can operate within your home, au unaweza ukaenda pale utahudumiwa kwa wakati, na any delays you can observe them in the system. Eneo la kupata vibali, nitatolea mfano kidogo vya kemikali. Kemikali ni sekta, sio in terms of volume is very small, but in terms of value is very big. And in terms of global integration of business is also very significant. Key players wa kwenye kemikali, tuna makampuni makubwa ya pharmaceutical ambayo yana operate globally. Kwa hiyo ukichelewesha kibali cha container moja tu pale kwa mkemia wa serikali, our information will hit globally. Kwa hiyo ilikuwa inatupa wakati mgumu. So anyone interested to invest here anasita kwamba kama nilikuwa napeleka raw material zangu nchi jirani, zimedelay Tanzania kwa sababu ya mamlaka moja. Why? Kwa sababu kulikuwa na controversial ya permit issuance ya transport chemical kati ya TANROADS na mkemia mkuu wa serikali. But those are no more a story. Tumefanya maboresho kwenye mashirika ya viwango TMDA, TFA na watu wanyama. Lakini pia tumefanya maboresho mengine kwenye usimamizi wa afya ya mimea na kemikali zinazohusiana na mimea, Tanzania Pesticide Research Institute na idara ya mimea. Wale ambao wanafanya biashara mtazijua World Health Organization na WTO, sanitary and phytosanitary, mambo ya non-trade barriers. Hizi zote usipokuwa na harmony utaweza ukaona vibali vya wanyama au vibali vya mimea kusafirisha hata maua vinachelewa kwa sababu ya overlap za mandatory. So now they are pulled together kuhakikisha kwamba wadau wa sekta binafsi au sekta ya umma wanaweza kuhudumiwa kwa wakati. Kati ya eneo lililokuwa lina kelele sana kwa mazingira ya uwekezaji wetu hapa Tanzania ni eneo la vibali vya kazi na vibali vya ukazi. Ukienda kule wanakuambia nenda uchukue hichi, ukienda kule wanakuambia anzia kule. So people were rotating. Naweza nikasema 2018 nilipokea mtu anakwenda kuwekeza takriban 14 million USD hapa Tanzania, lakini alikuwa amezungushwa miezi takriban 8. Why? Kulikuwa na brokers katikati wana mislead. Sasa kazi hii unaweza ukapata kila kitu online na anaanza kazi automatically, anaanza ajira automatically wa resident permit ana issue, and it can take you the maximum is roughly 10 days umepata kibali, lakini even in a day 3 days unapata kibali chako kama ume comply na masharti. Kwa nini tunafanya vile? Ni kuhakikisha kwamba huduma yetu sisi hatufanyi biashara peke yetu, we are competing kwenye East Africa, SADC, Africa Free Continental Trade Area. Kwa hiyo ni ngumu sana kama tufanye maboresho haya kuweza kuruhusu mizigo yetu ikatoka nje ya nchi, kuweza kuruhusu mizigo ikaingia ndani ya nchi, kuweza kuruhusu biashara kati ya wilaya na wilaya zinafanyika.
Wale waliofanya physics, they can understand gravity model. Gravity model inaongelea distance. Lakini kwenye trade tunaongelea masuala ya barriers zinazoweza kutokana na kanuni zetu na sheria zetu na utaratibu wetu nao kuwa tumejiwekeza. Hivi vyote naweza nikawahakikishieni kwamba serikali hii imeweza kufanya kazi kubwa katika kipindi cha miaka mitatu nyuma minne, na mnaweza mkawa shahidi, watu nao wapa huduma wameweza kuridhika. Lakini bado naweza kusema kikao hiki tunakichukulia ni fursa ya kutoa elimu kwa umma, especially Watanzania wenzetu kuzifahamu hizi fursa na maboresho yaliyofanyika ili waongeze kusajili biashara zao na kuweka mitaji yao hapa Tanzania. Ni watu wadau muhimu. Eneo hili naweza nikasema nimekuwa nikisikiliza, na tena niseme zipo idara za serikali ikiwemo ya maelezo wamejitahidi sana kufanya utetezi, lakini wale wenye sekta ni wadau muhimu kutoa elimu kwa umma. Kuna some of the distortion that is happening in our country, particularly on the perspectives of business environment and investment climate. Lakini ukweli ni kwamba yawezekana taarifa zetu haziwafikii watu sahihi. Nimewahi kusikia kwamba nimesoma ripoti moja ilifanywa na international organization and we were very able to tell them. Wakasema it take 28 days kutoa container kutoka Dar es Salaam kwenda Burundi, na it is very expensive compare East Africa country with other partner states. Lakini the truth kwamba with our advantage ya kupitisha hii Central Corridor globally is the cheapest kuliko Northern Corridor. Ukicompare Northern Corridor inaonyesha per kg you can spend dola 0.8 mpaka 2, wakati ukipita Central Corridor una spend less than 0.2 US dollar cost per kg. Lakini ile ripoti ikatoka and nobody, wale ambao mnashughulika na East Africa, mnashughulika na SADC, mnashughulika na biashara, mnashughulika na uchukuzi, nobody was able to defute this. And then when we went into the discussion, we find huu ulikuwa ni upotoshaji na wahusika wakaamua kuwithdraw zile information. Ni kweli tunaweza tukawa tunafanya vizuri, lakini bila kutoa taarifa hizi za maboresho tunayoyafanya, basi tunakuwa na wakati mgumu kidogo kwenye eneo hili. Lakini niongelee tozo, ushuru na fine. Katika mpango huu zilipendekezwa tozo 380 kufanyiwa kazi, lakini hadi sasa tumefanyia kazi tozo 280, 232, which is above 61% globally. Sera zote ambazo zimepangwa kutekelezwa katika nchi mbalimbali, naweza nikatoa uzoefu wa nchi mbalimbali duniani ambazo ni mashuhuri, United States, UK, Tiger countries zinazo emerge economies, you can witness wameweza kuimplement maximum. Serikali nyingi zina deliver 30% na hizo ndio zinakuwa mfano, lakini eneo hili unaweza ukaona serikali ya Tanzania imedeliver above 61% na imedeliver above 61% katika kipindi ambacho serikali inatafuta mapato kwa nguvu zote, kipindi cha corona na matikisiko ya dunia, lakini imeweza kuslash tozo ambazo zinakuwa ni changamoto ili kuattract investor, ili kuhakikisha biashara changa, kampuni changa zina emerge. Ni initiative kubwa, na halmashauri nao wame trade off tozo zao, lakini na declare ni kwa mbinde haikuwa rahisi, lakini wame trade off kuhakikisha kwamba wanaleta atmosphere katika maeneo mengine. Lakini ukienda mashirika, naweza nikataja ndugu waandishi wa habari na wakuu wa vitengo kwamba naweza nikatoa kama bodi ya sukari i trade off 16 types of levies and permit, wakabakiza na tozo moja. Baada ya trade off ile Normal revenue walikuwa na collect milioni 600, 800, lakini wameenda over now 4 billion no collection za sasa. Lakini naweza nikasema OSHA alikuwa ana collect takriban 6 billion baada ya kutrade off over 13 over 13 over 13 levies and penalty. Sasa ana collect over 30 billion. Like, what does it mean that in reform there is also opportunity to collect more? If the motive was revenue, you can collect more. Lakini pia maeneo yale ambayo private sector wamekuwa wakiyataja waliyalisti ndio yaliyofanyiwa kazi. Lakini unaweza ukafika kwenye forum wanakuambia hichi hakijafanyiwa kazi. Then once you provide the evidence and hiyo unaona mjadala unafungiwa pale. Lakini nani wa kusaidia kufikisha hii elimu ni idara za mawasiliano serikalini. Nieleze kwamba eneo hili la ushuru zimehusisha TBS, FCCA, FCC, TMDA, Bodi ya Nyama, Utalii, sekta ya afya, local government na wengine, NEMC, TRA, TMC. Na naweza nikasema kwamba nilisikia hapo wazungumzaji wenzangu wanaongea upotoshaji. NEMC is a very sensitive organization globally, hasa katika kipindi hichi cha mabadiliko ya tabia ya nchi. Tulikuwa tunashuhudia zipo nchi ambazo environmental impact assessment it may take you 3 years to 4 years to 5 years. Lakini kwa Tanzania naweza nikawahakikishieni the maximum depend with the project ni siku 114. Wametoka miaka mitatu minne. Kama vitu vyako vimenyoka, kazi hii inafanyika. Lakini sasa ukienda shortcut hata miaka 5 utakaa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani tuwaelimishe wadau wetu procedures tulizoboresha waweze ku take advantage na kuwa positive as well, kuweza kuona namna gani na compare na nchi nyingine tunavyofanya vizuri ili kuhakikisha tunalinda mazingira, lakini tunalinda binadamu na wanyama na mimea ili kuendelea kuishi katika dunia hii. Kwa hiyo maboresho yanafanyika hapa Tanzania. I can say in East Africa we have been the champion. Kuondoa mwingiliano kwenye mamlaka za udhibiti, regulatory authority, we have done a lot as I highlighted area. Some of these, they go together with laws and act and amendment and enactment. I can say you can see TMDA, TANROADS, GCRA, you can see TPRI, you can see and other, they have joined the MOU to operate together. Na ukiangalia hizi taasisi zote, and nyie ni wadau muhimu wa kutusaidia kuondoa hizi silos. Ukienda sheria zote ukizisoma chini unasema utashirikiana na sheria nyingine. Sasa huu ushirikiano kwa nini haupatikani? Na leo napenda niseme wadau katika tasnia hii ya habari ni wadau muhimu wa kuongeza ile dhana ya kufanya kama serikali moja, one government. Tatoa mfano wa mashirika haya ya mwisho mawili. Wote walikuwa wanahakikisha usalama, wanakagua eneo la moto. Wote wanatoa permit. Mmoja anachaji 500,000 mpaka 1,800,000, mwingine anachaji 300,000 mpaka 200,000. Na wote walikuwa wanaenda pale, kila ukimuuliza anasema mimi sheria yangu inaniruhusu. Lakini baada ya information kuonekana, serikali ikafanya reform. Sasa hili eneo sio issue tena, sio issue tena, lakini kilichosaidia ni upatikanaji wa taarifa sahihi kuwezesha watoa maamuzi kufanya kazi. Mifumo ya kutoa huduma kwa mtandao. Sasa tukasema tulivyoanza, specifically nimejaribu kuonyesha mifumo ambayo inatoa huduma kwa sekta binafsi. Mtakumbuka TBS Integrated Standard Quality and Metrology Testing System. Wewe kama ni mjasiriamali mdogo mkubwa, you can apply online na wataona, watakuja, watakagua na watakupa permit zako. Transparent imekuwa ni kubwa sana. Nitaongelea kufile return TRA was an issue the past year. Now it's not an issue. Unaweza ukafile return na mtu akatrack akaona umemeet deadline.
Online registration, T number, company registration tumemerge ni kitu kimoja. Unaweza ukaona ukienda kwenye mfumo wa TRA utaona kila mtu anapata huduma hizi. Kwa hiyo unaweza ukaona GPG ilivyofanya reform kubwa. Naomba niendelee. Naomba niendelee kwa kuelezea mwelekeo wetu ni kuendelea kuboresha mifumo ya ukaguzi, kuendelea kuondoa mwingiliano kwenye mamlaka za udhibiti, kuendelea kuboresha vituo vya huduma za pamoja, vituo vya huduma za pamoja. Lakini pia ningependa kusisitiza maeneo haya especially kwa vitengo vya habari na mawasiliano. Moja, uangalizi mpya wa usimamizi wa mazingira ya biashara. Tunavyo vitengo vipya vinavyoangalia mazingira ya biashara na uwekezaji kwenye local government. Tunaombeni mvitumie sana kuwapa taarifa sahihi, particularly za uwekezaji. Lakini mchango wenu ni muhimu katika kubadilisha mtazamo wa kutoa huduma. Program zote za change management, change mindset, economic diplomacy, regulatory reform, nyinyi ndio mnawezesha wadau kufahamu nia ya serikali katika hili. Tunaomba MDA, LGAs, halmashauri, mabaraza mtusaidie kutoa elimu kwa wanaotengeneza kanuni, wanaotoa vibali na leseni, maboresho tunayoyafanya na kuonyesha ukweli ni kwamba mazingira yetu ya operation za biashara na uwekezaji ni mazuri sana. Baada ya kuwa nimesema sisi tunafanya ushirikiano na idara na vitengo vya serikali vyote kama nilivyoeleza hapo awali, tunafanya na sekta binafsi, tunafanya na taasisi za utafiti, wadau wa maendeleo na kwenye mashirikiano ya kikanda. Na tunafurahi leo tumekuwa na forum mpya ya kuweza kuwasiliana na tutawapa information zinazotakiwa. Naweza nikawahakikishieni kati ya zile taarifa unazotakiwa kupublish nimesikia 26 na 100 na kitu. I can guarantee 20 sector, productive sector, we can offer you taarifa za kuandika at least kila mwezi 2 au 3 tunazo mambo mazuri ambayo serikali imefanya. Baada ya hiyo tunaomba ushirikiano wenu. Nashukuru sana.